Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Congo Yetu News TV. Congo Yetu News TV ndiyo channel pekee na kuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walifahamu lako? Lako ni rahisi, ni kujiandikisha kwenye chaneli hii ili tunapotoa habari uweze kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha njia ni moja, hakuna njia mbadala, ni kubonyeza batoni hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Unabonyeza tu batoni hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza alama hilo la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Naam, bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia leo hii. Taarifa zetu tutazianzia huko nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ambapo usalama waendelea kudhorota kati ya kundi la M23 Bar Twirwaneho AFC na majeshi ya serikali ya Kongo FARDC wakiwa pamoja na wazalendo na jeshi la Burundi na kundi la FDLR. Naam, leo hii ni tarehe 23 mwezi ni wa 4 mwaka ni 2025. Habari zetu kabla tu kupeleke huko Kongo ambapo mapambano yanaripotiwa huko Walungu na pia Kaziba. Kuna habari nyingi kuhusu uwepo wa kundi hili la M23. Masisi pia Goma, tutakupeleka huko tarafa Rafizi, Rugezi ambapo pia kumeripotiwa mapambano makali leo kati ya kundi la Wazalendo, jeshi la Burundi FDLR wakipigana na kundi la Twirwaneho wakiwa pamoja na M23. Kabla tu kupeleke huko kwenye uwanja wa mapambano na kukuelezea mengi, acha tukupeleke huko Utaliani ambapo mwili wa kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis utapelekwa kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Petero mjini Vatikani ambapo maelfu ya watu yanatarajiwa kuanzia kuaga kwa siku tatu kuanzia Jumatano hadi Ijumaa kabla ya kuzikwa siku ya Ijumaa mosi. Na tukitoka kwa hiyo habari ambayo inahusu kifo cha Papa Francisco aliyeaga dunia kwa umri wa miaka 88, kiongozi mkubwa wa kanisa Katoliki nchi duniani. Acha turudi huku kwetu Kongo ambapo tutakupeleka huko provinsi ya Sud Kivu ambapo mapambano yameweza kuripotiwa hapo Sud Kivu. Walungu, jeshi la M23 limedhibiti maeneo 4, wanaelekea Kaziba, mji mkuu wa Walungu. Haya ni baada ya mapambano makali yaliyoripotiwa mnamo jana tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka wa 2025 kati ya jeshi la Wazalendo FARDC. Ikumbukwe ya kwamba katika mapambano ya jana jeshi la Burundi halikupigana upande wa serikali ya DRC, ilikuwa ni Wazalendo na FARDC, ambapo wameweza kupigana kwa muda wa masaa 10 wakipigana na kundi hili la M23 Bar Twirwaneho AFC, ambapo M23 imeweza kudhibiti maeneo 4 katika mapambano waliopambana jana na jeshi hili la Wazalendo pamoja na jeshi la taifa. Katika vijiji ama maeneo ama santre 4 zilizoanguka mikononi mwa waasi wa M23 ni Ni eneo linalojulikana kama Luchiga, Katope, mlima inayojulikana kama Nangando na maeneo yanayojulikana kama Ngari. Zote ni karibu na mji wa Kaziba. Kwa sasa M23 inakaribia Kaziba. Hata jeshi la taifa ambao walikuwa huku Kaziba wameweza kuanza kukimbia. Hii ni ripoti ambayo inayotoka huko Kaziba zinasema ya kwamba baada ya jeshi hili la M23 kudhibiti maeneo haya manne, Luchiga, Katope, Mlima na Ngando, Ngali, hizi zote ziko karibu na Kaziba, imesababisha jeshi la taifa ambapo lilikuwa hapo Kaziba likiweza kuanza kukimbia, na raia wengi wameweza kukimbia wakielekea huko mjini Uvira. Na Uvira ikumbuke kwa sasa ndiyo imefanywa kuwa kikao kikuu cha provinsi ya Sud Kivu baada ya mji wa Bukavu kutekwa na waasi wa AFC. Mapambano yamesababisha raia hawa wote ama raia wengi kutoka maeneo haya ya Kaziba na kando na Kaziba kuelekea huko mjini Uvira. Ikumbuke ya kwamba mjini Uvira bado iko mikononi mwa jeshi la taifa. Kundi la M23 halijaweza kufika maeneo hayo kwa sasa. Kundi hili la M23 linapatikana hapa Bukavu na Kamanyola. Kwa sasa wameingia Nyangezi wakielekea mji wa Kaziba. M23 AFC wakiukamata mji wa Kaziba itakuwa ni kwa mara ya pili, kwamba mara ya kwanza wameweza kukamata mji huu ilikuwa ni tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka wa 2025. Ikumbukwe ya kwamba mji huu wa Kaziba ulikuwa umeweza kutekwa na jeshi hili la M23 pamoja na jeshi la Twirwaneho ambalo lilikuwa linaongozwa na jemadari Sematama Charles. Walipokamata mji huu wa Kaziba tarehe hizo ambazo tumetaja 12 mwezi wa 3 mwaka wa 2025, wameweza kuachilia mji huu na kuelekea njia za Rurambo. Wakafika Rurambo, jeshi wao wakabaki huko na wengine wakaendelea hadi Minembwe. Kwa sasa vikosi hivyo vilivyokamata mji wa Kaziba na kuwacha na kupasua wakielekea Minembwe ndio wanapigana huko Rugezi, ambapo walipata jeshi la Twirwaneho lilikuwa limemaliza kupiga jeshi la taifa baada ya kumpoteza kamanda wao mkubwa kwa Kano General Rukunda Michel Makanika. Walikuwa na hasira mingi na kufukuza na kukamata maeneo ya Minembwe yote. Kwa sasa baada ya kupata Sematama akitoka Kaziba na wanajeshi wengi wameendelea hadi huko Rugezi. Hata Rugezi kumeweza kuripotiwa leo hii tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka wa 2024 mapambano makali, lakini tumejaribu kuongea na watu walipo Rugezi ili watupee habari kamili kuhusu mashambulizi ya leo, hawatujawapata, lakini habari tunazo ni kuwa mapambano yalikuwa makali zaidi. Lakini katika taarifa zetu zijazo tutakujulisha mengi kuhusu mapambano ya Rugezi. Na hapa ndipo nimetamatisha habari ambazo nilikuwa nimekuandalia leo hii. Kwa hivyo sisi hatujaenda mbali, tuko karibu na wewe, na wewe tunakuomba kukaa karibu nasi ama na chaneli yako Kongo Yetu News TV. Kukaa karibu nasi ni kubonyeza button hilo la alama la kengele limeandikwa subscribe ama sabone, hapo utakuwa mwanamemba wa channel hii. Lakini kuna jambo la maana, ili ukuwe unaweza kupata notification wakati wowote kwa masaa yoyote tunapotoa taarifa. Siri ni moja, ni kubonyeza baada ya kujiandikisha, baada ya kubonyeza button hilo limeandikwa subscribe ama sabone, usisahau kubonyeza button hilo la alama la kengele ili Tunapotoa habari uweze kupata notification, na kutakia kila laheri kwa chochote unachokifanya. Asante sana.